Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa kwa dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Baada ya kuteseka na kushindwa kutembea kwa muda mrefu kwa sababu ya kuwekewa vyuma katika mguu wake wa kushoto, kijana Omar Mashanga Omar amefanikiwa kutolewa vyuma katika hospitali ya Rufaa Maweni mkoani Kigoma. Akizungumza akiwa amelazwa baada ya kutolewa vyuma hivyo, ameushukuru uongozi wa hospitali hiyo pamoja na watu waliomsaidia.
Yani palipotoka hiyo nati pakawa panatoa usaha, yani mguu ukawa sina uwezo tena wa kusema nijaribu wala kutembea. Sasa msaada nikakosa, nikawa sina fedha yoyote, kijaribu kwenda huku na kule hamna. Hivi sasa ni maumivu tu, kwa sababu mfupa ulikuwa bado haujaunga. Kwa hiyo hapa wamedai niwe nafanya mazoezi, lakini panahitajika nipate magongo ya kuwa natembelea kwa ajili ya mazoezi.
Furaha ya mke wa Omar Mashanga, Bi Noera Omar, imerejea sasa, na hii ni baada ya kumuona mume wake anarudi katika hali ya kawaida na kutembea kama wengine.
Alikuwa anateseka sana kwa sababu walimwekea chuma Kabanga, walivyomwekewa chuma ikaonekana wamemwekea chuma kimechozidi. Kwa baadaye sasa kuna nati waliokuwa wamemfungia chini ya mguu, ikawa imetoka pale sehemu ambapo imepotokea, kukawa kunatoa usaha.
Na kwa sasa chuma imeshaondolewa na mgonjwa anaendelea vizuri na afya yake inaendelea vizuri, anaendelea kupata huduma zote zinazotakiwa hospitalini hapa.
Na tuendelee na Kurasa. Maboresho makubwa yanaendelea kufanyika katika stendi ya daladala ya Nyuki, ambapo sasa barabara ya kuingilia stendi hiyo imetengenezwa na hivyo kupunguza foleni iliyokuwa inasababisha madaladala kupita kwenye geti moja. Kurasa imekuwa ikiripoti mara kwa mara juu ya hitaji la barabara ya kuingilia stendi hapo, ambayo ilikuwa inasababisha kadhia kwa watumiaji wa stendi hiyo wakiwemo madereva wa bajaji.
Kwanza pale binafsi mimi nimefurahi, maana kulikuwa na kero sana, kwa na jamu nini, lakini sasa hivi tunaona kidogo afadhali, tunazunguka. Ni mojawapo ya maendeleo mazuri.
Kwa sababu mwingiliano wa bajaji na gari mojawapo kunakuwa kuna foleni sana. Ila sasa hivi ukiona kama huku kuna foleni pia unaweza ukatokea huku, kwa sababu njia ni nzuri, unaweza kupita vizuri, imetengenezwa iko vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wetu, wamefanya kazi nzuri, ila pia wanatakiwa waongeze kuboresha pia barabara, kwa sababu sasa hivi hii itakuja kuwa vumbi kali sana, kwa hiyo inaweza ikaleta athari kwa watumiaji wa maeneo haya.
Kwa kweli imetusaidia kwa sababu muda mwingi tulikuwa tunakaa pale getini, foleni inakuwa ni kubwa, kuna magari ambayo yalikuwa yanatoka humu ndani yanaganda pale getini. Kwa hiyo sasa tukitoka kule moja kwa moja, mfano wazo, tukizunguka hivi ni moja kwa moja tunajisikia vizuri sana, tunafanya kazi tena kwa uhuru bila hata shida. Muda mrefu tulikuwa tunachukua muda mrefu kwa ajili ya kutoka pale getini, lakini sasa hivi ni safi kabisa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya imefanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto wakati wa kujifungua katika kipindi cha miaka 3, ambapo mwezi huu wa 7 hakijatokea kifo hata kimoja. Akizungumza na EATV, mganga mkuu wa wilaya ya Rungwe Dr. Diocles Ngaiza amesema kupungua kwa vifo vya mama na watoto wakati wa kujifungua kumetokana na maboresho yaliyofanyika.
Kama tunaweza wakina mama 700 wakajifungua kwa mwezi na wakina mama 8,000 point wakajifungua kwa mwaka, na tukaweza kupunguza, kwa sababu nilizungumza tumetoka vifo 7 mwaka jana tulikuwa na vifo 2, na sasa hivi ninavyozungumza hatuna kifo, ni mwezi wa 7 tunaingia mwezi wa 8.
Lakini sisi tumeshajiwekea mpango wetu kwamba katika vituo vyote, maana wakiwa na mama ambaye anaingia labor ward kwa ajili ya kujifungua, basi watatoa taarifa kwangu na kwa mratibu wa mama na mtoto kwamba tayari tumepokea mama mjamzito yuko kwa ajili ya kujifungua.
Ufanisi wa kunusuru vifo vya mama na mtoto ni kutokana na uwekezaji uliofanywa na serikali katika sekta ya afya, kama ambavyo wauguzi wanaeleza.
Ukipata labda umepata mama anavuja sana damu, kwa hiyo namna ya kuweza kumsaidia yule mama inakuwa ngumu kama uko mmoja. Lakini kwa ongezeko la wauguzi sasa hivi unakuta kitengo tu cha uzalishaji labor ward, Wauguzi watatu, wawili hadi watatu wanaweza wakaingia kwenye shifti moja.
Tutandiki hata chini kwamba labda tumekosa vitanda, vitanda vipo, kila mtu anahudumiwa vizuri. Kwa ukija hapo unapata huduma nzuri na unalala salama kabisa. Ukiangalia kwamba labda kuna changamoto ambazo tunapata ni hakuna.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kunani? Tafadhali usikose kuangalia kurasa. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.